بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo insha Allah taala, ikiwa ni tarehe 25 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1447 Hijiria, sawia na tarehe 19 Julai mwezi wa 7 2025 miladia. Risala ambayo iko mbele yetu ni risala yenye kuzungumzia suala ya ankiha azawaji, ndoa. Masaili haya ni miongoni mwa masala au masaili muhimu sana kwa Muislamu kuyafahamu kwake, kwa sababu ni jambo ambalo tunaishi nalo muda wote, au mtu anatarajia kuingia katika jambo hilo, na kila jambo ambalo unataka kuliingia kwake ni lazima ulisome kwanza kabla ya kulifanya kwake. Risala hiyo cha habari anasema fiqhu zawaj fi dawi alkitabi was sunnah, fiqhi yani ufahamu wa ndoa katika mwangaza wa kitabu na sunna, maana katika Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambacho kimeandikwa na Sheikh Ibrahim Ibn Abdullah Al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala, Allah amuhifadhi. Ndani ya risala akaanza kusema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na jamaa zake, akaanza risala hii kwa kusema inna masail az-zawaj min al-umuri allati yahtaju an-nasu ila bayaniha. Inna masail az-zawaj, hakika masala ya ndoa, min al-umuri allati, ni miongoni mwa mambo ambayo yahtaju an-nas, watu wanahitajia mambo hayo, ila bayaniha, katika ubainifu wake, kuwajua kwake mambo hayo, biadillatiha ash-shar'iyya, kwa dalili zake kuyajua mambo hayo kwa kisheria. Mithlu hukm az-zawaj, mfano wa mambo hayo ambayo wanatakikana Waislamu kuyafahamu, mfano hukumu za ndoa, fawaiduhu, Faida zake hizo ndoa, adabuhu, adabu zake hizo ndoa, shurutuhu, masharti ya ndoa, ahkamu alkhitbati, hukumu zinazofungamana na alkhitba, posa, kadhalika ahkami alaqdi, hukumu za nini kufunga hiyo ndoa, wasadaq, na mambo ya almahr, as-sadaq, mahari, wazifaf, kadhalika al-urs. Az-zifaf naweza kusema ni harusi au ile sherehe ya ndoa, na mambo yale yanayofungamana na ile siku saba za mwanzo. Kadhalika anatakiwa ajue ahkam za al-asharati zawjiyya, kutangamana kwa ule wanandoa wawili, mtangamano wao ndio al-ashara, ule mtangamano wao wa maisha yao ya ndoa az-zawjiyya. Kadhalika ajue huquq az-zawj, haki za mume, wa huquq az-zawja, na haki za mke. Vile vile almashakilu az-zawjiyya, mashakil, matatizo ya ndoa hayafahamu, asbabu, sababu zake, kwa sababu gani kunapatikana matatizo ya ndoa, wa ilajuha, na kuyatibu kwake, kuyafanyia sulhu kwake mambo hayo, wa khuturatuha ala alhayati zawjiyya, na hatari ya mambo hayo katika maisha ya ndoa. Tukiwa fahamu kwa nini mashakili, matatizo, talaka zimezidi, zimeongezeka, watu hawadumu katika ndoa. Tukiwa fahamu ma hiya alqadaya alfiqhiyya, ma hiya alqadaya alfiqhiyya. Kadhalika takiwa fahamu ni zipi hizo qadaya, yani hukumu mbalimbali za kifikhi, almutaalliqatu biljimaa, ambazo zinafungamana na tendo la ndoa. Takiwa fahamu kila kitu kwa ilmu, mpaka tendo la ndoa Uislamu hujaacha kitu. Kadhalika walhaid, ajue mambo ya hedhi, wanifas, na mambo ya nifas, yote anatakiwa afahamu Muislamu mambo hayo. Walidhalik, na kwa ajili hiyo, ala kulli man yurid, kila mtu ambaye mwenye kutaka azawaj, kuoa, an yataallama adaba wa ahkam azawaj, atakiwa ajifunze na asome adabu za ndoa, kadhalika ajifunze hukumu za ndoa, hatta yaarifa ma lahu wa ma alayhi, mpaka afahamu Muislamu ambaye hajaoa afahamu kabla ya kuingia katika ndoa, ajue hata yaarifa, mpaka afahamu ma lahu, yale ambayo yeye anastahili kwake yeye kufanyiwa, wa ma alayhi, na yale ambayo yako juu yake atakiwa yeye ayafanye, atekeleze. Kwa ajue yale ambayo haya ni haki mimi nifanyiwe, ni haki yangu kufanyiwa. Kadhalika atakiwa afahamu yale ambayo yeye ni juu yake mambo hayo kuyasimamia. Kwa yote atakiwa ayaelewe. Jambo la kwanza, awalan, jambo la kwanza, ahamiyatu zawaj, umuhimu wa ndoa. Hiyo ndio jambo la kwanza, umuhimu wa ndoa. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka katika kitabu chake kitukufu katika suratu Rum, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, Wa min ayatihi, na miongoni mwa aya zake, alama zake Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum, ni kukuumbieni nyinyi, min anfusikum, kutoka katika nafsi zenu, azwajan, Allah akaumbia wake, litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha, kwa ajili mpate utulivu, ili mpate utulivu kwao hawa wanawake. Baadhi almufassirin wanasema maana yake ai fakhuliqat Hawa, kwa ajili hiyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba Hawa, wala si Hawa kama wanavyosema Waswahili, Hawa. Hapana, Hawa, Hawa, usiharibu majina ya watu. Na mama Hawa alayha salam hiya ummu albashar ajma'in. Haya ni maelezo mafupi tu. Hii ndio mama wa watu wote ambaye anaitwa nani? Hawa. Wa zawjatu abihim Nabillahi au Nabiullahi Adam alayhi salam, na pia ndio mke wa baba yao hawa wanadamu ambaye ni Nabiullahi Adam alayhi salam. Sumiyat Hawa, na aliitwa Hawa liannaha ummu kulli hayyin, kwa sababu yeye ndiyo mama wa kila ambaye yuko hai, ndio maana akaitwa Hawa. Baada ya kuumbwa Adam alayhi salam, amesema hayo qalahu Ibn Sa'd fi Tabaqat, wakasema nuhibbuha wa nujalluha au nujilluha, nuhibbuha wa nujilluha, tunampenda mama Hawa, kadhalika tunamheshimu. Wala nadhkuruha illa bikhairi, wala hatumtaji isipokuwa kwa khairi. Na hii ndio inavyotakikana. Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba kama alivyoelezea, liyaskuna ilaiha Adam, ili apate utulivu Nabiullahi Adam, wayurtah, na atulie, bilhayati maaha, kuishi pamoja na yeye. Imeeleweka? Kwa hiyo mama Hawa aliumbwa katika ubavu al-aysar wa kushoto kutoka kwa Adam alayhi salam, ili apate utulivu. Na wanasema ahlul ilmi akiwemo Ibn Abbas kuwa aliumbwa hali ya kuwa Adam alayhi salam kana naiman, ilikuwa amelala, na akaumbwa nani? Mama Hawa, ili apate utulivu. Kisha akasema katika aya, wajaala bainakum, na Allah kajalia baina yenu mawaddatan, yani maana yake mapenzi, wa rahmatan, na huruma. Inna fi dhalik, hakika katika hayo bila ya shaka zipo al-ayat, alama, ishara za Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo alama hizo ni hiyo kuumbwa mwanadamu kisha akaumbwa mweza wake ili kupata utulivu. Inna fi dhalika la ayat, kuna aya, kuna alama. Liqaumin yatafakkarun, kwa wale watu ambao wenye kupata kufikiri, yani wenye kufikiria, wenye kufikiria yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba katika kaun, katika ulimwengu. Fi san'i Allah ta'ala, katika yale ambayo Allah ameumba na kuyatengeneza. Fayatabirun, ili wapate kuzinduka. Hiyo ndio aya kwa ufupi maelezo yake. Kisha akasema fazawaj, ndoa, asasul mujtama'i, ndiyo msingi wa jamii. Wa huwa mas'uliyya, wa huwa mas'uliyatun ijtima'iyya, nayo ndiyo mas'uliyya, majukumu ya ijtima'iyya, ya kijamii, ndio majukumu ya kijamii mushtaraka, ambayo yenye kushirikiana, watu wanashirikiana katika majukumu haya, Baina afradi almujtama, baina ya jamii moja kwa jamii nyingine, jamii moja moja. Waqad hatha alislamu ala zawaj, na kwa hakika Uislamu umehimiza sana kuhusiana na ndoa, wa raghaba fihi, na ukapendezesha Uislamu katika hiyo ndoa. Qala Allah Ta'ala, akasema Allah aliyekuwa ametukuka, wa ankihu al-ayama, oweni katika al-ayama ay ayyam, manake wajane, minkum, miongoni mwenu nyinyi, sawa, wajane, wasalihin, na kadhalika wale waliokuwa wema, min ibadikum, katika watumwa wenu, wa imaikum, na wajakazi wenu, in yakunu fuqara, wakiwa ni mafikiri hawana uwezo, yughnihumullahu min fadli, Allah atawapa utajiri kwa fadhila zake na utukufu wake. Wallahu, na Allah wasi'un, ni mwenye wasaa, ai li khalqihi, kwa viumbe wake. Allah ni mkunjufu, ni mwenye kutoa. Alimun bihim, alim manake ni mwenye kuwajua Allah, bihim, wao, Allah anawafahamu sana. Imeleka. Waqala ta'ala, na akasema Allah alikuwa ametukuka, fankihu, oweni, ma ay man, ndo maana yake inakusudiwa ma hapo, maana yake man, oweni wale ambao taba lakum, wamekupendezeeni nyinyi, min anfusikum, kutokana na nafsi zenu, oweni. Fankihu ma taba lakum, afwan, fankihu ma taba lakum minan nisa. Naam, barakallahu fikum. Oweni katika wale ambao wamekupendezeeni nyinyi, minan nisa, katika wanawake. Mathna, oweni wawili wawili, manake ithnataini ithnataini, oweni wawili wawili, manake mtu aoe mke mmoja, mke wawili, ndo manake. Wa thulatha ay thalathan thalathan, watatu. Wa ruba' ay arba' arba', wanne. Wala khamisa laha, wala wanawake hakuna watano. Na hapo ndio kikomo cha mwisho katika Uislamu, ni haram kuoa zaidi ya hapo. Fa in khiftum, na mukichelea, mukihofia, mukiogopa, alla ay alla ta'dilu, ikichelea au mukichelea, mkihofia nyinyi kuwa hamutofanya uadilifu baina ya wanawake, manake ikiwa mwanamke zaidi ya mmoja hutofanya uadilifu, wanasema ahlul ilmi au almufassirun, ai manake fi nafaqa, katika kualisha hutofanya uadilifu, utafanya kupunja, wasema Kiswahili jingine, utapunguza. Kadhalika fil qism, katika taksim, yani kugawanya, pengine zile zamu huwezi wewe, au katika kugawanya katika baadhi ya mambo huwezi, basi usioe illa fawahidatan, isipokuwa mmoja peke yake, huwa mmoja tu. Au ma malakat aymanukum, au wale ambao wako mikononi mwenu ya kulia, mikono ya kuume mumewamiliki, maana yake wale mliowapata kwa mikono yenu ya kuume mnawamiliki, hawa hawana haki kama wake, mweza mkafanya kinyume na wake zenu, lakini mkishindwa basi aweni mmoja basi. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara ash-shabab, enyi kongamano la vijana, man istata'a minkum alba'ata, yoyote atakayeweza yani kusimamia majukumu. Sawa, hiyo ni tafsiri, na baadhi shurah wanasema albaa maana yake ikawa anaweza kufanya nini? Kufanya tendo la ndoa, na pia ni tafsiri. Faliyatazawwaj, basi naoe. Afanya nini? Aoe, basi na aoe. Fa innahu, Hakika jambo hilo la kuoa, akifanya hivyo, aghaddu lilbasar, ni litakuwa ni lenye kumfunga zaidi jicho lake, itakuwa ni kizuizi zaidi cha kumzuia yeye jicho lake, aghaddu lilbasar, zaidi ya kuzuia jicho lake kulizuia kuangalia katika mambo ya haramu. Wa ahsanu lilfarj, kadhalika itakuwa ni ngome madhubuti zaidi ya utupu wake kufanya mambo ya zinaa na mambo mengineyo katika mambo ya uchafu. Muttafaqun alayhi, hadithi amepokea Imam Bukhari na Muslim. Wa li ahamiyati zawaj, na kwa ajili ya umuhimu wa ndoa, i'tabarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amelizingatia jambo hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam, nisfa din, ni nusu ya dini. Faqala, akasema.